Kutoka eneo la Kiganjo Thika wameandamana hii leo barabarani wakilalamikia kutozwa ushuru mara kwa mara na serikali ya kaunti ya Kiambu, wakisema hii inawakosesha kupata faida kwa biashara zao.
Na wafanyabiashara hao wakiongozwa na George Njenga wamesema kuwa biashara nyingi tayari zimefungwa na kuwafuta kunradhi kazi wafanyakazi wao, huku wakiwataja maafisa wa idara ya ushuru ya kaunti ya Kiambu kuwa wafisadi.
Kutokana na ongezeko la kutozwa ushuru mara kwa mara kaunti ya Kiambu, wafanyabiashara kutoka kaunti hiyo wameandamana hii leo wakisema kuwa ushuru wanaotozwa umewaondoa kwenye biashara. Wanaendelea kudokeza kuwa tayari biashara nyingi zimefungwa na wafanyakazi wengi kufutwa kazi. Simon Wambua, mmoja wa wafanyabiashara, alikashifu ukosefu wa usimamizi ufaao na serikali ya kaunti hiyo, kwani wachuuzi wanaouza bidhaa sawa mbele ya maduka yao hawalipi leseni sawa na zao.
Kwa hivyo tunataka kuomba county governor, hapa Kiganjo tunafinyiliwa sana. Hawa watu wanakuja wanaangalia duka ya mtu, sijui wanaangalia sura ama ni nini, wanamwambia wewe hufai kuwa unalipa hii pesa. Hii ni pesa kidogo sana. Ni kama wanafikiria kuna pesa mgeni imeongezeka Kiganjo ama ni nini, lakini hata tukijaribu kuwaelezea wanasema serikali inatafuta pesa. Hiyo maneno imetoka kwa mkubwa. Sasa hata sisi tunajaribu kuwatuma, tunawaambia ongea na mkubwa, mwambie hakuna pesa imeongezeka Kiganjo. Kwa hivyo tunalalamika tumeongezewa license.
Boniface Mbugua vilevile ametoa wito kwa viongozi wa kaunti ya Kiambu kuwashirikisha katika kuunda, kuhakiki na kupitisha sera za ushuru ambazo zitaruhusu ushiriki wa umma kabla ya utekelezaji.
Tunaomba county government at least ijaribu kutuangalilia kwa sababu hatufai kulipa kiwango moja na town. Huko wako na service zote, na pia hapa tunalipishwa mpaka garbage na sisi wenyewe tunajilipia. About hii mambo na health pia hatujui imetoka wapi. Last year ilikuwa 3,000, sasa hii imekuwa 4,500. Kwa hivyo tunaomba county tuangalie. Si ati tunakataa kulipa, lakini kwanza tuangalie maslahi yetu na tuongeze muda wa kulipa ili tuweze kujipanga.
Sisi tumetokezea kuzungumzia mashida yenye tuko nayo ya license. License ya hapa imepanda juu sana kulingana na miaka mingi ile tumepiga biashara hapa. Hii license imefanya watu wengi kuogopa biashara, hata makazi mingi, vile maisha iko juu, maisha mingi, watu wengi wamefunga biashara. Sasa sauri ya biashara na shauri ya license kuwa juu, sasa tumefosiwa kufuta watu wetu ya kazi ili tuweze kulipa hii licenses sababu ziko juu sana. Alafu sasa hata saa ingine maisha iko juu na hata tunakosa chakula kule manyumbani sababu hakuna kazi. Kazi inapatikana masaa kidogo ya jioni, na saa hiyo sasa ndio tunatakiwa tulipie hiyo barua na nyumba, tunapafaa tulipe rent, tulipie nyumba, sasa karo ya shule, mambo yote mpaka gharama ya maisha iko juu. Kama serikali yetu haitatusikiza, sisi tutaendelea na maandamano kuanzia leo mpaka maofisini, na tutakaidi kulipa hii ma licenses mpaka watatusikiza. Kwa hivyo tunaomba tukae chini na wao ili tuweze kuweka licenses katika ile kiwango tunaweza kulipa bila shida.
Wafanyabiashara hao hata hivyo wameahidi kuandamana ikiwa serikali ya kaunti ya Kiambu haitasikiliza malalamishi yao, huku wafanyabiashara hao wakiapa kukosa kulipa kodi hiyo iwapo matakwa yao hayatasikilizwa.